Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku, tunajikabidhi mikononi mwake Bwana kwa siku njema aliyotupa leo. Nami nakusalimu katika jina la Yesu Kristo uliyepewa neema ya kuiona siku ya leo. Karibu katika tafakari yetu ya siku, ambaye siku ya leo tulikuwa kwenye semina za Pasaka na tukashindwa kuendelea, na leo tumeweza kurejea tena. Tunayo tafakari siku ya leo kutoka kwenye kitabu chetu cha Mithali kwenye Biblia sura ile ya 27 kuanzia mstari ule wa 12. Nitaanzia 11. Biblia inasema, mwanangu, uwe na hekima na kunifurahisha moyo wangu, ili nipate kumjibu anilaumuye. Mwanangu, uwe na hekima na kunifurahisha moyo wangu, ili nipate kumjibu anilaumuye. Mwenye busara huyaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Tunaye Baba yetu mmoja tu aliye mbinguni, ambaye ni Mungu wetu Jehova, naye ndiyo tunayeishi kwa ajili yake. Alituleta duniani kwa maana alituumba na tukazaliwa. Alituumba kwa mfano wake tukazaliwa kwa jinsi ya mwili, lakini kuishi kwetu ni kwa ajili yake, kuyafanya mapenzi yake, kumpendeza yeye, ndio kumfurahisha yeye. Kuna kitu tunapashwa kufahamu sisi wanadamu kwamba kuwepo kwetu duniani sio kwamba tuliachiliwa tuje, yani kwa maana tulizaliwa ili tuyafanye yale ambayo tunaona. Ni purukusheni nyingi ambazo zinazoonekana zinaendelea duniani. Ukweli ni kwamba, nitatumia neno hili la kibinadamu, kuna mtu mahali, kwa maana yake nasema kuna Mungu ambaye alikuwa na mpango wake, dhumuni lake na makusudi yake, akamuumba mtu kwa makusudi yake, ili mtu huyu atimize makusudi yake. Na katika kuyatimiza makusudi yake ndipo pale anakuwa anaufurahisha moyo wake Mungu. Lakini nawezaje kuufurahisha moyo wake Mungu wangu? Ndio maana anasema, mwanangu, uwe na hekima na kunifurahisha moyo wangu, ili nipate kumjibu anilaumuye. Shetani alijichukulia power toka alipomharibu Hawa na akawapoteza Hawa na Adamu, kwa maana mwanadamu akapotezwa, akatolewa karibu na Mungu. Mwanadamu akashindwa tena kuishi mbele zake Mungu, hata kama anataka, lakini ikawa haiwezekaniki, kwa sababu kitu ambacho kilichofanyika na adui shetani kwa mwanadamu kiliondoa ile hekima ya Mungu ya kumfanya mwanadamu aweze kuishi kwa ajili yake Mungu aliyemuumba. Hivyo basi, tokea wakati huo mwanadamu akawa hawezi tena kumfurahisha Mungu. Kwa hiyo alikuwepo ambaye amlaumuye, ambaye ndiye huyo aliyemdanganya Hawa na Adamu. Kwa hiyo huyo Mungu anasema uwe na hekima na unifurahishe moyo wangu, ili nipate kumjibu. Yaani Mungu apate kumwonyesha shetani ya kwamba wewe na mimi ni mali yake na sio mali ya shetani. Tunapotenda pasipo hekima na tukafanya yasiyomfurahisha, tunamfanya Mungu aonekane kwamba sisi si mali yake, kwa sababu katika yale ninayoyafanya yanampa utukufu huyo ambaye ninafanya kwa ajili yake. Ndiposa anasema mstari wa 12, mwenye busara huyaona mabaya na kujificha. Tuwe na busara, lakini naipataje busara?
Naipata kwenye hekima ya Mungu. Niwe na busara niweze kutambua yanayoniangamiza ni yapi, hata kama yanaonekana mbele zangu, mbele ya macho yangu ya kwamba yako vizuri machoni pangu. Ndio maana Biblia inasema iko njia aionayo mtu kwamba ni njema kwake, lakini ni njia inayompeleka mtu huyu kwenye kuangamia. Kwa hiyo busara ndio zinatakiwa kuwa ndani yangu ili niweze kutambua kilicho kibaya, alafu mimi nijifiche hayo mabaya yasinikute. Napojitokeza kwenye mabaya hayo, ina maana natengeneza mazingira ya maumivu yangu ya baadaye, kwamba natengeneza maangamivu yangu mwenyewe. Ndio maana nasema mwenye busara huyaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Sasa tunaendelea mbele kuyafanya, tunaendelea mbele kuyaendea, tunaendelea mbele tukiwa hatuoni na kujua kwamba yale tunayoyaendea hayafai. Ndiposa tunasema tunahitaji kupata hekima ya Mungu, ili hekima ya Mungu itupe busara, ili busara itupe werevu, tusiwe na ujinga, tupate ufahamu wa namna gani ya kuishi. Ni mara nyingi imekuwa ngumu sana mtu kuweza kuelewa namna ya kuishi mbele za Mungu kwa sababu ya ujinga unaotukabili. Lakini leo taka busara kutoka kwa Mungu, na busara utaipata utakapoitafuta hekima yake, na hekima yake inapatikana kwenye neno lake. Wewe na mimi ni mashahidi. Ulimwengu umevurugika, ulimwengu hauna mwelekeo tena. Hata ukiutazama ulimwengu ndio uweze kuona kwamba utaipata dira ya maisha yako kwenye ulimwengu huu. Ukitazama ulimwengu hakuna dira ya maisha yetu, kwa sababu ulimwengu wenyewe ambapo wewe na mimi tuliweka maisha yetu hapo umepoteza dira yake. Na kama umepoteza dira yake na mimi nikaweka uelekevu wa moyo wangu hapo, ina maana na mimi pia natengeneza mazingira ya kuangamia. Ndio maana anasema bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Kama uko hapa na umekuwa unaendelea mbele na dunia, tafakari hii ni ya kwako. Ondoka huko, maana dunia ina wayawaya na dunia haina tena nguvu wala haina mwelekeo. Usipotee na dunia inayopotea, wala usiangamie na dunia inayokwenda kuangamia. Hebu geuka leo ukampe Yesu maisha yako. Huo ndio ushauri wa tafakari yetu ya leo. Pata hekima ya Mungu ikupe busara, ufikiri vyema na upate ufahamu, uondoe ujinga ambao umetembea nao, lakini tumgeukie Kristo. Tugeuke na maisha yetu yageuzwe na kufanywa upya kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Bwana tuwezeshe kusimama na kuyatembelea haya ambayo ni ngumu sisi kuyaweza, lakini wewe unaweza kutuwezesha tukayaweza. Tunatamani kukaa mbele zako, na wako wanaotamani kukukabidhi maisha yao, na wengine walishakukabidhi lakini wameshindwa kutembea, lakini wewe waweza kutufanya tuweze. Tunakabidhi maisha yetu sote mikononi mwako Bwana. Kila anayesoma, anayesikia, anayefuatilia tafakari hii, na ikabidhi maisha yake kwako, nikiomba Bwana ukamwezeshe kuyafanya yale aliyoyaona ni magumu, lakini yaliyokuwa ndio yakupendezao wewe, mjalie neema ya kuyafanya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunajiweka wakfu mikononi mwako, ili tusipate hasara ya mwisho, wala tusiumie katika ujinga ambaye tumekuwa tukiendelea nao. Na wacha siku ya leo ikabebe ukomo wa ujinga, ikabebe ukomo wa kuendelea mbele kwenye kuangamia, na tunafunga kila mwendo ambao ulikuwa unatupeleka kwenye uangamivu, tunaufunga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, na tunajiweka wakfu mikononi mwako leo katika jina la Yesu Kristo. Tengeneza njia zako, Pokea busara kutoka kwenye hekima ya Mungu, ukayaishi maisha yanayompendeza Mungu. Dunia inawayawaya na wakati wowote hutaweza kwenda nayo. Hata sasa hatujaweza kwenda nayo, lakini pokea ushauri huu na wosia huu kutoka katika tafakari ya leo, maana dunia inakompeleka mwanadamu ni kwenye ungamivu. Mungu akubariki.